Mmoja wa wasanii ambao walifanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava, mziki fulani hivi wa taratibu, yani watu wa makamo hivi, Bob Haisa kutoka Mwanza, Misungwi. Tunakumbuka ngoma yetu moja hivi, ewe dada nipe mgongo nataka
Yeah. Nipeleke nipeleke dada kule Mwanza, Mwanza sehemu gani? Pale Misungwi unakwenda kumuona nani?
kule Misungwi.
Nakwenda kumuona mama, atatupa zawadi gani? Sato, kama wanipenda nipe mgongo, nipande unibebe mpaka kwa mama.
Yeah. Kama ni mgeni kwenye mziki wa Bongo Flava, namaanisha umeanza kufuatilia mziki kuanzia mwaka 2013, 14 kuja huku. Ulikuwa unaziona nyimbo zake aidha kwenye mitandao au kwenye TV. Lakini huyu ndo Bob Haisa ambaye aliimba ngoma ilikuwa inaitwa Nipeleke.
Nipe mgongo, chagua mwenyewe, naomba unisamehe, na zingine kadha kadha.
Yeah. Yeah. Ameacha mziki, alisimama kwenye mziki tangia mwaka 2012. So mpaka sasa hivi ni miaka karibia 8, naenda miaka 9 hivi. Tutajua sababu ni nini za kuquit kwenye mziki na alikuwa anafanya nini baada ya kuacha muziki. Sasa hivi amerudi na goma jipya 2020 amelitambulisha, kama linaitwa Penzi la Karaha.
Penzi la karaha, penzi lako la karaha peleka kwa babu yako yule alokuzoeza kukulea kama yai, alokuzoeza kutuma na ya kutolea.
Hii ina maana gani kwanza kabla hatujaanza? Tusije tukaharibu utamu. Hem, tupe kionjo ilikuwaje?
Hii bwana, mantiki ya kuitunga hii ni kidogo kuwapunguza spidi hawa wenzetu, dada zetu, wapenzi wetu.
Oh.
Ile mambo ya kwamba nitumie na ya kutolea watatumaliza, hali ngumu.
Na ya kutolea.
Kwa hiyo maudhui yake iko hivyo, lakini pia inatoa elimu na wito kwa kina dada kutomkarahisha mwanaume kwa tabia mbalimbali. Unaangalia hali ya mwenzako ikoje, sio lazima ung'ang'anie kwenda kula pizza, kula mabaga wakati mwenzako wezi wake siku yenyewe ni kula mihogo.
Kabisa, kabisa. Na ya kutolea jamani. Na anahangaika. Kabisa kabisa Mheshimiwa Bob Haisa.
Yes, ni target kitu kama hicho, ni target kitu.
Ya, mambo vipi kwanza?
Fresh sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana Bongo 5.
Amani, amani, Bongo 5 nyumbani.
Habari za miaka 8 huko 9 iliyopita.
Si haba, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Habari za Mwanza.
Kama tunakutana wazima, Mwanza kwema, ndio maana unaona shavu.
Umetuletea sato.
Sato wapo wa kutosha, wapo wa kutosha.
Aisee, maisha ya Mwanza ni mazuri sana inaonyesha.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umeacha mziki tangia 2012, lakini maisha mtu akimwangalia Bob Haisa sasa hivi hawezi kumtofautisha kwamba huu ni mtu ambaye aliacha labda kufanya kazi, labda nini. But ulikuwa na biashara nyingine unaendelea nazo.
Hapana. Ukisema hivyo utakuwa unakosea. Kwa sababu wale walikuwa wakifuatilia picha zangu kwenye mtandao nikiwa shambani, kwanza kwa hizi siku kadhaa nilizokuwa Dar es Salaam hapa, ni kama nimevua gamba.
Ndio. Ndio.
Nimevua gamba lile dogo nikavaa gamba kubwa. Kwa maana ya kwamba muonekano ni tofauti sana. Nikiwa Mwanza kweli nilichoka mwanangu. Nikiwa Kiomomu nilichoka. Lakini nashukuru kumbe maji ya daa ukioga siku kadhaa yanakubadilisha sana.
Sawa.
Iko hivyo.
Udaa umekuja lini?
Da na kama miezi mitatu mpaka sasa hivi.
Miezi mitatu. Okay, mimi nataka kujua kwa hii miaka 8 tulikuwa tunafanya nini? Umetuachia vumbi kwa sababu
Miaka 8 nimeitumia kwanza kabisa kurudi katika maisha ya kijamii tu ya kawaida, kwa sababu nirudi nyumbani kabisa kwa wazazi. Kule nimejishughulisha na shughuli za kilimo. Kilimo hiki cha kawaida tu. Nikisema kilimo usifikirie ni wale wakulima wakubwa kuingia na matrekta, hapana. Nilikuwa nalima kilimo cha mkono tu, ili mradi upatikane muhogo, upatikane mtama kidogo, ugali wa nyumbani pale, mboga mboga.
Sawa. Ndio.
Ndio shughuli ambazo nilikuwa nazifanya ili kuhakikisha tu kwamba mkono unakwenda kinywani. Lakini nimejishughulisha na shughuli nyingi nyingi pia. Nilianzisha bustani ya uoteshaji wa miti. Japo nilikuwa nikipata hisia ya kuimba mara moja moja, nilikuwa nakwenda studio na rekodi kile ninachofikiria kukizungumza.
Sawa. Ukurekodi.
Hata nikisikiliza peke yangu najihisi kabisa kwamba nimetendea haki nafsi yangu.
Okay. So biashara zimeenda vizuri.
Ni biashara basi kaka, ni ubangaizaji tu.
Hizo hizo hizi hizi. Ah no, unajua tunakuja kwenye maisha, yani kwa mtu akiamua kuacha kitu fulani kwa muda, nifanye kitu fulani, obviously huwaga ameona kuna manufaa fulani. Ngoja nifanye hiki nifaidike na kitu fulani, alafu baadaye narudi. Kile ambacho tulikuwa tumekifanya baada ya kuacha mziki kwa muda, yale malengo ambayo tuliyaweka, lakini si tumeyafikia.
Alhamdulillah, malengo tumeyafikia, kwa maana ya kwamba malengo ya mimi kuamua kuondoka kwenye muziki haikuwa kwenda kutafuta maslahi ya kipato.
Sababu ilikuwa ni nini basi?
Ilikuwa ni kwamba muziki tayari ulianza kunipa mgongo.
Ilikuwaje? Yani
Kunipa kisogo. Nikisema kunipa mgongo ni kunipa tafu. Muziki ni kama ulianza kunipa kisogo kutokana na mazingira ya muziki ambayo nilikuwa nikifanya mwanzo. Muziki ulibadilika sana hapa katikati, kiasi kwamba ukienda huku unapigwa na wimbi, ukigeuka huku unapigwa na wimbi, hujakaa sawa unapigwa na wimbi. Nikaona hapa sasa mwisho, dakika mwisho nitakuja kuwa chizi. Hebu niachane na hii kitu. Kama kauli ambayo napenda sana kuitumia mara kwa mara nikikutana na mtu ambaye anahitaji kujua undani, namtolea mfano wa nahodha anaendesha mashua. Ikifika mahala mawimbi yakazidi sana, upepo umekuwa mkali, unapiga kulia na kushoto, wataalamu huwa wanazima.
Unarudi yo?
Huwezi ukageuza mashua kurudi ulikotoka, utapinduka pale pale. Zima kwanza mashua, ukae pale pale, unaelea.
Kwa muda.
Mawimbi yatakuwa yanaipiga, inacheza, kama kuna vitu mle baadhi vitavunjika, lakini kuzama ni mara chache.
Okay.
Baadaye mawimbi yakitulia, washa mashua yako,
Sepa.
tembea. Na ndivyo ilivyokuwa.
Tulizima mashua, alafu sasa hivi tumeiwasha.
Tulizima mashua, sasa imewaka,
Kutoka 2012 mziki ulianza kutupa kisogo, tukaona tuzime kwanza mashua, alafu baadaye upepo ukitulia turudi.
turudi.
Tumeisoma game ilivyo. Umekutana na mabadiliko makubwa sana. Yaani ni makubwa sana yani. Umeamua kurudi. Kitu gani ambacho kimekuonyesha kwamba wewe sasa hivi unataka yani muziki ulikuwa unataka kukupa kisogo, wewe unataka kuupa muziki kisogo sasa. Kwamba bwana niko fiti.
Naweza kuzungumza kitu kimoja. Kabla sijaingia katika muziki rasmi, ndoto yangu kubwa kabisa ilikuwa ni kwamba siku moja niishi maisha ya angalau watu watano wakitambua kwamba mimi na kipaji cha muziki.
Sawa mkuu.
Hiyo ilikuwa ndoto yangu. Kwa hiyo mafanikio ya kwanza kabisa ilikuwa ni kuona kwamba kile ninachokifikiria tayari nimeimba nyimbo. Mafanikio ya pili ambayo nilikuja kuyatafuta, kuyafikiria ni hivi, siku nikifa muziki wangu unaweza kuendelea kuwepo?
Ndio.
Na hata ukiangalia katika kipindi cha mapumziko yangu wakati nimezima mashua, kuna wimbo nilirekodi, halafu nikauachia wimbo kama wimbo tu.
Ndio.
Huu wimbo pamoja na kwamba haujahiti sana, lakini yeyote aliyewahi kusikiliza umemgusa kwa sehemu kubwa sana.
Okay.
Wimbo unasema, nithamini nikiwa hai, usingoje nife unililie, nisifie nikiwa hai, nitakapokufa uniombee. Maana ya huu wimbo ni kwamba baada ya kujitoa katika game, nikaangalia nyimbo zangu bado zinaendelea kusukuma katika vyombo vya habari.
Ndio.
Haipiti siku moja mimi bila kusikia wimbo wangu, hata kama ungekuwa ni wa mwaka 94, haipiti siku moja bila kusikia.
Ndio, naangalia nyimbo zangu hapa.
Kwa hiyo hiyo iliniashiria kwamba pamoja na kwamba nimeweka pembeni mziki, lakini kumbe tayari kuna kitu ambacho nimeshafanya, hata kama nikifa leo bado kitaendelea kuishi.
Okay, swali langu linakuja.
Haya mabadiliko ya muziki ulioniambia kwamba nimekuta muziki na mabadiliko makubwa sana. Nafurahi kwa sababu mabadiliko, katika mchango wa mabadiliko mimi na asilimia kubwa sana kuchangia. Wengi ukisikia wanapiga ngoma sasa hivi, yani kabisa akigusa wimbo, nyimbo, aina ya nyimbo nilizokuwa nafanya, huwezi ukakosa ladha yangu. Kama utakosa aina ya rap, basi utakuta hata neno nililowahi kulitumia.
Wewe ushawahi kurap?
Hip hop. Yeah, of course.
Hebu nipigie verse kwanza hapo.
Fanya hiyo ilikuwa mwaka gani unajua? Mwaka 95 kwenda 96. Kwanza nilianza na rap ya Kisukuma.
Mimi nataka.
Ibana shipantongwe na kale kabupina hakandya kugando shilagete kurumuta mada gogosheke nhumbe kubupaneyo inawandya kupanza kagema na kulagurwa hujabuganto pyenu kubafumu kashina goshipando wachile kashina goshipando wachile kashina gosh. Umeona huko ndiko nikuanzia.
Nimeona. Ilikuwa inamaanisha nini?
Hii ilikuwa inatoa ujumbe kwa Ikielezea mtu mmoja tuliyempa jina la Shipando. Shipando maana yake mtu wa kuacha nyayo.
Ah, okay, anatembea anaacha nyayo.
Yani anaacha alama.
Anaacha alama. Tutolee mfano, labda tutolee mfano kama mwanaume.
Anachukua binti huyu, anachukua binti huyu, anachukua binti huyu, anachukua binti huyu, anakuja kufika kule tayari kanasa lile balaa letu lile.
Anazaa naye. Ah, okay, okay.
Akajikuta na ukimwi. Kwa hiyo hapo nilikuwa nahamasisha watu kujua jinsi ya kujikinga na ukimwi.
Okay, sawa.
Naam.
Bubaisa, mziki kama tulivyozungumza umechange sana. Kuna faida zake na kuna hasara zake. Moja ya hasara ambayo mimi huwaga naifikiria sana, msanii wengi sana huwaga wanaquit mziki kwanza, baadaye wanarudi. Moja ya hasara ambayo huwaga mimi naiona sana ni kupoteza wale mashabiki zako. Tunanielewa vizuri? Unapoendelea kutengeneza ile consistency kwamba mashabiki wanakufuatilia, unaweza kutoa nyimbo mbovu watu wakasema tumsubirie, ijayo inaweza ikawa kali. Alafu baadaye wale watu ambao walikaa kukusubiria ukawakata maini kwa sababu umeacha mziki. Unapoteza kitu kikubwa sana. Alafu ukija kurudi kwenye mziki, unatumia nguvu nyingi sana kuwatafuta wale mashabiki ambao uliwapoteza.
Kwangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Bahati njema kabisa kwamba sikuwapoteza, ila tulipotezana, kwa sababu niliondoka katika mziki katika mazingira ambayo hayakuwa na tashtiti nyingi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo walibaki wananitafuta, wakati mimi pia nimezima mashua.
Kabisa.
Lakini nilikuwa nawatafuta pia kwa staili fulani, kwa maana ya kwamba ukitaka kutengeneza kitu kizuri ambacho kitakufanya usikilizwe muda mrefu, unatakiwa kufikiria muda mrefu. Mimi muda wote nilikuwa nikifikiria jinsi gani nikiamua kurudi nitarudi na kipi. Na ndio maana hata kwa kuanzia huu wimbo wa Penzi la Karaha nilivyoamua kuuachia, nimeuachia katika mtindo ule ule, yani pale pale nilipoishia. Nilishia nikiwa na mtindo wa miduara ambayo ilihiti sana, Nipe Mgongo, Ubeleko na zingine. Kwa hiyo Penzi la Karaha na yenyewe nimeweka staili hiyo hiyo, japo nina uwezo wa kutengeneza staili nyingi.
Hivi Ubeleko ilikuwa ni mbwaje Ubeleko?
Ubeleko nilozoea mimi sitouacha, hata kama ni kipande cha kanga sitouacha, nasema.
Okay. Ulikuwa unaimba sana mahadhi ya kipwani pwani, alafu wewe ni mtu wa Mwanza bwana.
Yes, wadakta.
Wewe si Msukuma kabisa.
Yeah, mimi ni Msukuma.
Sasa mahadhi ilikuwaje, mahadhi ya kiduara duara?
Sanaa haina mipaka. Ndio maana leo ukikutana na vijana wadogo zangu wa kina Jux kina nani, akiamua kuimbia kama Chris Brown, unaweza ukasema kwamba huyu kakulia Mamtoni.
Huyu Mamtoni.
Ni kuchagua tu. Mbona nimeimba Kisukuma hatari sana hapa na.
Kabisa bwana.
Ehe.
Ya.
Kwa hiyo mashabiki wangu ni kwamba kama nilivyokuambia, sikugeuza kwamba narudi na achana, kwamba mashua igeuze rudi ilikotoka.
Mashua.
Hapana, mimi nilizima nikaiacha pale pale. Kwa hiyo hata abiria niliokuwa nao mle ndani ya meli bado walibaki ni wale wale, na zaidi wameongezeka.
Ulikuwa wale wa. Okay. Sawa. Unahisi miaka 8 ambayo tulikaa nje ya mziki, huu wimbo ambao tumeuachia unastahili hiyo miaka umetumia, yani kujisaka, kujitafuta, unastahili ama uko zaidi au kuna kitu bado unataka kukiongeza?
Wimbo ni mkubwa, ni mkubwa sana. Ni mkubwa kwa sababu una mafikirio ya mbele zaidi kuliko kule nilikokuwa.
Okay.
Kwa hiyo unastahili kabisa huu wimbo. Lakini pia huu ni utambulisho wa kwamba yule tunayemfahamu karudi mwenye mziki wake.
Kwenye mziki wako mduara.
Sasa wajiandae kwa magoma mengine yanayokuja ambayo yatakuwa na mitindo tofauti tofauti kwa ajili ya ku maintain ile soko.
Okay, sawa. Tumezoea kuona ukiimba mwenyewe.
Ndio.
Umekaa miaka 8 nje, umekuja kukutana na damu changa.
Ndio.
Mimi nataka kujua kitu kimoja.
Sawa sawa.
Nitajie wasanii watatu ambao unatamani kufanya nao collab. Yaani hata kipindi chenyewe ulikuwa ni mgumu sana kufanya collab.
Mbona
Kwa nini?
umeniwekea wachache?
Basi watano.
Mimi natamani kufanya kazi na watu wengi sana.
Nitajie watano tu wa mwanzo.
Tano tu. Nikipata fursa ya kufanya na Barnaba, salute.
Salute sana. Apili?
Nikipata nafasi ya kufanya na mmoja kutoka katika timu ya Wasafi, mmoja katika timu ya Wasafi.
Wewe lazima uwe na mapendekezo yako bwana. Huwezi kusema lazima mapendekezo yawepo.
Nimesema mmoja kwa sababu gani? Wale watu wana vitu vingi vinavyorandana. Kwa hiyo nikipata mmoja kati yao nitakwenda vizuri.
Okay.
Tutakwenda vizuri.
Sasa kwa mfano labda unaweza kuzungumzia labda Diamond.
Kwa nini nimesema katika kundi la Wasafi? Kabla sijafikiria kufanya nao kazi, kuna ladha ya muziki ambao nikisikia kabisa namna hii Naamini kwamba hii imegusa katika hisia ambazo niliwahi kuzifanya. Nitakutolea mfano. Kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Harmonize. Akiwa bado yuko Wasafi, aliwahi kutengeneza wimbo unafanya sijui yale maneno, alikuwa anaimba kilugha, lakini wimbo kama huo huo mimi niliwahi kutengeneza. Oka mwana wa Jisukuma na gotogilwe no mayowane natalo yungugo mbele jama yolobang. Kwa hiyo mpaka watu walinipigia wasema, ah, dogo kachepua ngoma yako. Nikamwambia hapana. Mimi huwa nachukua mziki wangu kutokana na ngoma za makabila ya Afrika.
Okay.
Hiyo ni melody fulani ambayo ilikuwa ikifanywa na watu wa Mtwara kwao na kina Harmonize huko. Kwa hiyo mimi nilitembelea miaka kama 12 iliyopita.
Okay.
Kwa hiyo siku alipokuja kupita nayo Harmonize, nilifurahi kwanza. Nikaona yes, nilichokifanya miaka 12 dogo naye kakifanya.
Kimekufuata.
Kwa hiyo naamini kwamba mtu kama huyo nikikutana naye na uwezo wa kumwelekeza, na hayo aliyafanya akiwa Wasafi.
Kitu Okay.
Kwa hiyo nakwambia kabisa kwamba nikipata mtu ambaye anatoka Wasafi ninaweza tukaenda vizuri. Nikipata mtu
Lakini wewe umemtaja tayari hayupo Wasafi. Bado tuko Wasafi.
Wasafi ni brand, kwa maana ya kwamba hata wewe leo ukienda Wasafi, ina maana ile misingi, zile elements za pale una uwezo wa kuishi nazo.
Kwa obvious kwa sasa hivi tunyoshe maelezo. Wewe unatamani kufanya nyimbo na Harmonize.
Tuhame huko, tumeshatoka huko, nimekutolea mfano.
Ah, okay.
Lakini tunakwenda pia, kuna vijana waliungana hapa katikati wanaitwa Ya Moto. Nasikitika sasa nakuwa nakutajia vitu ambavyo pengine unaweza kuhisi kwamba vimeshabadilika au vimesha.
Kuna Mbosso, Aslay. Ah, haina shida, haina shida.
Kule kuna mtu alitembea na pigo moja inasema unataka na gumu sijui dumu la petro, kitu kama hicho.
Yani ache wote wote wale.
Walipiga ile
Huyo ni Beka eh? Beka. Yule anaitwa nani yule? Enoch.
Enoch Bella.
Enoch Bella eh.
Ukisikiliza ile alafu kafungua wimbo wa Bob Haisa unaitwa Ubeleko.
Yeah.
Watoto wangu mwataka nini tunataka kubebwa. Watoto wangu mwataka nini tunataka. Unagundua kabisa kwamba wame.
Kuna elements. Yeah, okay.
Kwa hiyo kama ameweza kunani basi anaweza akaelekeza, una uwezo ukamwelekeza huyu.
Aisee, kweli umeuchunguza mziki. Umeuchunguza mziki.
Na hata kipindi nimepumzika wananyofoa nyofoa.
Yeah.
Vijana wananyofoa nyofoa wanatumia kabisa kiroho safi.
Okay. Kabisa, yeah.
Lakini kwangu mimi ni fahari, siwezi nikachukia kwa hilo. Na ndio maana nakwambia kwamba nataja kimakundi makundi kwamba kundi lile kwa mifumo yao ya muziki waliokuwa wakiupeleka kina Aslay kina nani pale pale, wale walioshiriki pale, akipatikana mmoja akasema, ikasemekana kwamba anatakiwa kufanya kazi na Bob Haisa, itakwenda vizuri.
Okay. Utafurahi sana. Tunahama.
Nandy.
Nandy. Hatari. Hatari Nandy huyo. Wa moto sana Nandy sasa hivi.
Itakwenda vizuri.
Yaani umemtaja kwa feeling Nandy.
Maua Sama, tutafanya kabisa, nitajisikia vizuri.
Okay.
Ni wengi sasa, yani kiasi kwamba naomba niishie hao, hata kama hata ungenipa nafasi ya 20 hao wanatosha kwanza, lakini wanawakilisha wengi sana.
Wengi sana. Ya, wanatosha, washafika 5. Sawa, hao wanatosha kabisa. Sawa.
Ndio.
Bob Haisa, sasa hivi tunataka kujua kwako wewe baada ya kurudi, kitu gani ambacho kimebadilika kwenye mziki na hukutegemea wakati unaacha mziki?
Naam. Kilichobadilika kabisa katika muziki ni mwanamuziki kuendelea kusurvive na kupata riziki wakati hauzi CD wala kanda.
Safi sana.
Hiki kwangu imekuwa ni kitu kigeni sana.
Surprise sana.
Yani kimenishangaza kwamba mwanamuziki ana uwezo wa kuendelea kuishi na kuvuta pesa wakati hauzi kanda wala CD. Hilo ni kubwa sana kwangu.
Sawa.
Lakini kingine ambacho nilikitegemea, lakini miaka kadhaa, aliwahi kuniambia rafiki yangu Mika Mwamba kabla hajaondoka kwamba muda si mrefu production itakuwa na uwezekano wa kufanyikia nyumbani. Yaani nyumbani kwako unamuita producer unayempenda, mnarekodi, anamaliza, unachukua CD yako unapeleka unakotaka.
Na sifa zake au flash.
Flash unapeleka unakotaka. Na nilikuwa naona kama muujiza, lakini leo hii nashuhudia. Ni moja kati ya mabadiliko mapya kabisa.
Vitu ambavyo mabadiliko makubwa sana. Okay. Cha mwisho.
Kupotea kwa umuhimu wa wapiga vyombo.
Okay.
Zamani hata kama unatumia kompyuta, mpiga kinanda lazima aje acheze pale.
Sasa hivi mwanangu, vijana wanacheza kinanda kwa kutumia mouth. Yaani anabonyeza mouth na mimi anazungusha anazungusha.
Hawataki shida. Hawataki shida.
Sema hii ya tatu ina hatari. Hii ya tatu ina hatari kwa sababu gani? Huko mbele huko
Kitakuja kingine tu.
watakwisha kabisa watu wenye uwezo wa kujua muziki. Mpaka leo mzungu alifosi kuondoa mirindimo iliyokuwa kwenye kinanda, akatengeneza kinanda chake cha umeme ambayo ni keyboard. Ni haya mapiano. Na kuondoa kwenye nini ile marimba. Akatengeneza marimba yake ya umeme. Lakini sasa kadri siku zinavyokwenda, umuhimu wa marimba unazidi kuongezeka.
Okay.
Anayepiga marimba na anayepiga kinanda ukiwapanga pamoja katika soko la dunia, anayepiga marimba atakuwa na maslahi makubwa zaidi.
Atawini. Okay, sawa. Tunahama hapo. Kitu gani ambacho wewe mpaka sasa hivi kinakuuzi sana kwenye muziki? Mimi tuko kwenye muziki, si umerudi? Nataka kujua kitu gani ambacho kinakuboa sana. Yaani na kwa nini?
Kiki. Huu mfumo wa kiki huu. Mfumo wa kiki. Japo sasa jana na mimi nikakutana na mtu ananiambia, bwana wewe Bob Haisa unawaambia watu ulikuwa unaokota makopo. Hiyo ni kiki. Sasa aliposema hiyo ni kiki, ikabidi kwanza ni tafakari hiki kinakuwaje.
Ukashtuka.
Na mimi natamani watu wangeendelea kuamini kwamba ni kiki. Kwa sababu kila nikikumbuka yale maisha ya
Hivi wewe unaelewa nini maana ya kiki?
kiki ni kama kung'ang'aniza taarifa kwa kishindo.
No, nakupa mfano mmoja. Kwa mfano wewe umerudi sasa hivi. Umerudi kwa ngoma, Bob Haisa karudi. Kiki yako ni ipi? Kiki ni kile kitu ambacho unakileta kije kukutambulisha. Ila angalia sasa, inategemeana na aina ya kiki. Kuna kiki mbaya, kuna kiki nzuri.
Nzuri.
Kwa mfano wewe ulivyorudi, kitu gani ambacho kimekuleta kwenye muziki wewe?
Oh, safi sana. Sawa, safi sana. Umenikumbusha jana kuna mtu nilimwambia kwamba watengeneza kiki wajitahidi kutengeneza kiki nzuri. Yaani pale pale tu jana tu nimezungumza na mtu kwamba nani Morrison alipoingia Jangwani, yeye alikuja akapanda juu ya mpira akatembelea kiki yake.
Zamana. Sawa. Yanga. Na kiki yake kupanda mpira. Hiyo kiki yake.
Nakumbuka nani faida ya hiyo kiki. Faida ya hiyo kiki nilimwamsha mtu amelala. Nikamwambia, oya mwanangu, goli moja tayari. Nani kafunga? Kale kajamaa kanakopandia juu ya mpira.
Kiki yake.
Ina maana hiyo ni kiki yake. Sasa nafikiria kiki nzuri ni kutengeneza kazi nzuri.
Okay. Kwa maana yake kitu ambacho kimekuuzi ni watu kutengeneza kiki mbaya.
Mbaya mbaya.
Mtu mara kafa,
Anajitangaza amekufa. Tangaza amekufa. Mimi nakumbuka kuna msanii mmoja siwezi kumtaja jina, majuzi tu hapa katikati. Tena siku yenyewe nilikuwa na furaha kweli, sijui kulikuwa kumetokea jambo gani. Nikapata taarifa kwanza akapata ajali. Baadaye nakuja kupata taarifa amekufa.
amekufa.
Sikula vizuri. Sikula vizuri. Sababu nikasema dogo, I say, simfahamu kabisa, sikuwa nikimfahamu. Kama kweli wanafanikiwa kwa hilo,
Yaani kwa aina ya story yake lazima kuumize.
kwangu mimi aliniwini kwa sababu kiukweli sikuwahi kumfuatilia kabla ya hapo. Na hapo naposema sasa kwamba ilifanya kazi lakini imeleta athari kubwa.
Kwa kiki yake ilifanya kazi. Okay.
Kuna ile kiki, kwa mfano ukitumia kiki ya kutuchukulia ya kufa, watu wamefunga safari sasa wanakuja kutoka Misungwi kuja kwa ajili ya msiba, wamo kwenye basi, wananzengo wamerundikana namna hii, kina mama Mansuri, kina nani wamerundikana, yani wanakuja kwenye msiba kwamba Bob Haisa amekufa.
Wanafika Singida huko njiani.
Alafu wanafika Nzega wanaambiwa kwamba bwana hajafa, ilikuwa kiki.
Kiki, hiyo kiki.
Watageuza kweli kurudi, na siku wakirudi nyumbani basi watatoka nani kwenye basi, watatoka na moyoni kwako jumla.
Kabisa.
Iko siku sasa utakuja kupatikana taarifa kabisa kwamba pengine una tatizo, hawatakuwa na time na wewe
Umekufa kweli. Au umekufa kweli. Watu wanakuangalia tu.
tena. Watakachokizungumzia ni kile ulichokitangaza kabla kuliko msiba wako wa siku hiyo. Kwa hiyo tuangalie kiki ambazo kidogo zinakuwa nzuri.
Kabisa. Yeah, okay. Sawa.
Bob Haisa kutana uso kwa uso na Bongo5, hiyo ni kiki safi kabisa.
Hiyo ni kiki. Safi kabisa, nzuri kabisa. Bob Haisa kaachia mapenzi ya nini?
Ngoma penzi la karaha.
Penzi la karaha. Bob Haisa arudi baada ya kuokota makopo.
Bob Haisa uso kwa uso na Shilole, safi tu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Bob Haisa arudi baada ya kuokota makopo kwa miaka 8.
Bado kiki nzuri tu.
Kiki nzuri ile.
Ina kweli. Si ni maisha.
Hem, tupe story kwa ilikuwaje ukaanza kuokota makopo?
Bwana, hii ya kuokota makopo na kushauri bwana, usije ukaigiza igiza vitu vingine, ni hatari sana.
Wewe ulikuwa unaigiza?
Mimi nijipiga laana mwenyewe nafikiri. Japo sasa wakati naishi katika maisha hayo ya kuokota makopo nilikuwa na enjoy bwana. Nilikuwa sioni kitu kibaya kabisa. Kwa sababu kwanza ilinisaidia vitu vingi. Kufahamiana na watu wengi, kwa sababu ule mji wa Misungwi nimeukanyaga kweli kweli. Nakumbuka siku moja nimekatiza na mimi nilikuwa sijui kwamba ile fence ya nyuma imetoboka, kumbe ndio unaingia kwa mkuu wa wilaya. Ah, mara askari hawa hapa. Wewe kwa nini unaingilia huko? Palikuwa pazito. Lakini siku hiyo nilijifunza kwamba huku ni fence ya mkuu wa wilaya, sitakiwi kuingia, na kwa hiyo nilifanikiwa kuijua jiografia ya Misungwi. Nilikuwa hapa Tabata. Nikawa natengeneza video moja inaitwa Amechoka wa Kukaya. Piga picha nani video vizuri, jamaa kaniambia sasa kama umechoka yule director Louis Bwenge. Onekana kabisa umebeba makopo na nini. Kaenda nikachukua mfuko wangu wa makopo, tukaact tukamaliza. Kwa act kumaliza ile picha nikawa nimemtumia rafiki yangu DJ nani? D7. Wakati huo yuko Star TV, nani Kiss FM. Ah, faster tu alipoichukua kaitupia bila caption yoyote pale juu. Sijui ilipenya vipi bwana, watu wa mitandao mkaipata.
Boys anaokota makopo.
Hey, kawa chizi anaokota makopo, kawa chizi anaokota makopo. Sasa siku ile nafanya hiyo biashara ya kuyaokota yale makopo na nini kwa ajili ya kunania kwenda kufanyia shooting. Tumemaliza shooting, lile eneo ni safi, tunayatupa wapi? Jamaa mmoja yuko pembeni pale ana kijiwe chake anauza makopo, akaambia lete hapa sisi tuyanunua. Kapeleka nikadaka buku hizi.
Ndio.
Sasa nafikiri ni athiri ile buku mbili. Kipindi sasa niko Misungwi, nafikia hatua nakosa hata jero mfukoni. Nikavuta kumbukumbu nikasema, nifanye biashara gani hapa ambayo itanisaidia? Hakuna biashara ambayo haihitaji mtaji. Ila nikakumbuka makopo ukiyakusanya hapa mtaani, kwanza mtu atakushukuru, atakwambia umenipunguzia takataka. Lakini mimi nikienda kuyauza napata buku mbili. Nikatesti siku ya kwanza ikaitika, siku ya pili ikaitika. Kaona mambo si ndio haya? Nikazama mazima. Nimepiga hiyo bishi kama miezi miwili. Lakini ndani ya miezi miwili ile ya kwanza kuna kitu nilijifunza. Yale makopo baada ya kukaa nayo, mimi nikikaa na kitu muda mrefu nafikiria mbele zaidi. Nikalikata kopo moja, ndani yake nikatia udongo, nikatoboa toboa pembeni, kulikuwa na michungu imeotaota hovyo pale, nikaichukua ile michungu nikaipachika pachika mle, mwagilizia maji. Muda si mrefu ile michungu ilipopata nafasi nikaipanga nyumbani kwa mbele pale. Nikauza kila mchungu wa shilingi 3,000 3,000. Amini usiamini, baada ya hapo yale makopo yote niliyakatakata, nikayatia udongo na mbolea, nikaweka miche ya matunda na nikawa muotesha miche ya matunda maarufu mkoa wa Mwanza. Ukiangalia posti ambazo nilikuwa nikitupia nikiwa Misungwi, nyingi utanikuta niko shambani, nyingi nikiwa na miche ya matunda.
Na miche ya matunda. Kwa hiyo zile
Kwa hiyo ikabadilika ikawa biashara fulani.
Okay, kutoka kwenye kuokota makopo.
Yes. Ilikuwa ni mapito magumu kwa kweli, mapito magumu kwa sababu unachukua makopo matano, watu wanakuambia oya, pitia haya hapa. Unachukua ukisha yabeba na mimi unawapa kisogo tu, unasikia unamfahamu huyo.
Bob Haisa huyo.
Kudadadeki aliyachezea huyo. Kafulia. Yaani dharau fulani, mashambulizi fulani. Inakubidi yani unafikia kipindi fulani unakuwa na kwikwi mpaka unatamani ujifiche sehemu, ulie kidogo, ufute machozi alafu unasonga mbele kwa sababu hamna namna, utafanyaje?
Ndio. No.
Utaomba kila siku? Au ukakabe?
Okay. Mziki haukunufaisha kabisa? Naamini kabisa.
Bwana asikudanganye mtu kabisa kabisa. Kwa maisha yetu ya kibongobongo hapa ni wachache sana ambao wanaweza kukaa miezi 5 bila kuimba na akaishi.
Na wakaishi.
Wachache sana, labda walio invest katika miradi mingine, na naona wanaojitahidi kuinvest hivyo ni hawa wa sasa hivi.
Wasanii.
Lakini zama zile waliofanikiwa kuinvest wengi waliachana kabisa na shughuli ya muziki.
Okay, sawa. Nani ambaye anakufurahisha kwenye investment sasa hivi?
Kibongobongo. Sasa shida moja, mimi ni mgeni sana hapa Dar es Salaam sasa hivi. Kwa muda niliofika ni wachache, japo juzi ndio tulikutana na wasanii kadhaa hapo ofisi ya meya kwa ajili ya kujadili janga la corona.
Yeah, nakumbuka.
Katika mazungumzo ya kawaida sana, ndugu wangu Barnaba alisema kwamba katika stori za kawaida tu akasema, majuzi mimi bwana, wakati nakwenda kushughulikia leseni mpya TRA pale kwa ajili ya kuonana TRA kwa ajili ya kushughulikia leseni yangu mpya ya kampuni zangu. Kanipiga hapa pap, Kwamba dogo atakuwa ameinvest. Kwa hiyo nadhani atakuwa ameinvest.
Barnaba, eh?
Nadhani atakuwa ameinvest. Lakini wapo wengi nasikia wengi wanajinadi, lakini sasa nashindwa kumsemea mtu ambaye sijamuuliza.
Yeah. Okay.
Nafurahi yule kwamba alizungumza nikiwepo katika mazungumzo ya kawaida.
Okay, sawa. Ya, kwa
Kwa hiyo kama kweli atakuwa yuko vizuri, tufanye investment pembeni kabisa ya mziki.
Okay.
Lakini tusiache mziki kwa sababu ya kukosa kipato. Tuache mziki kwa sababu zetu binafsi tu, kama kina Mzee Yusuf na kina nani wana sababu zingine kabisa, lakini sio kipato.
Okay. Sawa, Babu Haisa. Wakati unafanya muziki nani ambaye ilikuwa ni hasimu wako kipindi hicho?
Kwamba huyu hatupatani,
Yaani no, yani kwenye muziki. Yaani tunaona kama Simba na Yanga.
kwamba tunapelekeshana.
Yaani kwenye muziki, kwenye kazi. Mapambano yalikuwa makali sana.
Mimi mtu ambaye nimekuja kumuona kwamba tulikuwa tunapambana, nimekuja kumgundua wakati tayari siko kwenye mziki. Bob Rudala
Bob Rudala nani?
kaimba wimbo fulani hivi, ni safari ndefu ya mwanadamu ya maisha na mapenzi, iwe mke au mume, mara moja kubahatika maishani mwangu, nimekuchagua wewe uwe wangu.
Ah, okay. Yeah. Yeah.
Nimeenda show kadhaa za watu wazima, naambiwa imba na ule wimbo wako. Wimbo gani? Mdingi anakuita, ase wewe bwana, si ndio uliimba wimbo? Unasikiliza? Mimi sio mimi mzee. Basi imba tu, nakufanana kabisa huo wimbo, sitakulipa ise. Unapiga show. Kwa hiyo nilivyokuja kuangalia niufuatilie vizuri sasa, nakuja kukuta umeandikwa Bob Haisa nimekuchagua wewe, halafu Bob Rudala naomba unisamehe. Yaani wangu ukapelekwa huku, wa huyu ukaletwa huku, na kila mtu ana viewers wake mtandao. Na sijui kama hilo alishaligundua yeye.
I say.
Hiyo kitu nilikuta mtandaoni.
Yupo lakini.
Yupo, yuko na bendi ya In Africa Band. Sema hatulii sana nafikiri. Hatujawahi kuonana uso kwa uso kabisa.
Okay.
Hatujawahi kuonana. Lakini kimuziki naona ndo mtu ambaye tulikuwa tunafananishwa sana. Ukiachia mbali kina Deo Mwanambilimbi na kina Kumpeneke sijui na ila huyu nafikiri tulifananishwa sana.
Yeah. Okay. Okay, kuna kitu ambacho unajilaumu sana baada ya kuacha muziki?
Baada ya ku?
Kuacha muziki.
Hapana. Hapana.
Haujilaumu?
Mimi muziki nimeuacha nikiwa naitazama miaka yangu 10 ijayo itakuwaje. Ila nilikuwa sijui miaka yangu 10 ya kuacha muziki hapa katikati nitaishije.
Itakuwaje?
Ndio maana nimejikuta nimefanya kazi nyingi sana.
Okay.
Kuokota makopo, kulima, kufanya nini. Lakini miaka 10 ijayo nilikuwa naifikiria kwa uhakika kabisa kwamba nyimbo ninazozitengeneza zina uwezo wa kuishi miaka 10 hata kama sitatoa nyimbo nyingine ndani ya miaka 10.
Okay.
Kwa hiyo sina majuto juu ya hilo. Japo cha moto kweli nimekiona.
Najaribu kuangalia hapo kwenye page yako ya Instagram, haupo active sana kwenye social network.
Ndio. Sawa sawa. Hii ni kweli kwa sababu hata hivi naweza kusema kwamba wimbo kazi iliyoning'ang'aniza sana sasa niwe active ni hii ya Penzi la Karaha ambayo nimeiachia.
Okay.
Ndio utaona kabisa tena nimekuwa active mpaka mashabiki zangu wananisifu, kwa sababu huwezi ukatoa comment ndani ya dakika 5 nikawa sijajibu, labda niwe na sababu za msingi sana.
Kabisa, okay.
Mimi niko online na deal na watu moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana unaona hata wa viewers wachache unaoona unaiona imekuwa active kidogo ni hizi siku chache za hapa tangu nimeachia wimbo wa Ubeleko. Kwa sababu wimbo wa Penzi la Karaha, kwa sababu nimekuta mabadiliko ndo yako hivyo.
Penzi la Karaha. Okay, sawa. Penzi la Karaha ni ngoma kali sana. Video kali, inaonyesha umetumia nguvu sana kwenye kuitoa.
Asante, asante. Yes.
Tumeinvest kwa miaka 8 tukafanya biashara yetu ingawa ni ndogo. Hauoni kuanza tena mziki utakurudisha kwenye ile kipindi cha miaka 8 au hii umejipanga vipi? Maana inawezekana hela zote za miti kule tumeleta kwenye mziki.
Kwanza tu labda nikutoe hofu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi naufanya muziki ni kama mwanafunzi mwenye akili, mwenye kipaji anayesomeshwa na kijiji.
Okay.
Mimi napata support kubwa sana kutoka kwa wananzengo.
Mwananzengo ndo
Wananzengo, wewe mwenyewe binafsi hapa tayari ushakuwa mwananzengo. Yaani wanajamii, Wadau.
wadau.
Napata support kubwa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na wengi nikiwauliza nini sababu, wananiambia kwamba tuna hakika kazi unaiweza, isipokuwa kuna sehemu tu unapokwama. Mpata support hii nyimbo ya Ubeleke ya nani ya Penzi la Karaha, kasimama bradhangu John Doto, kasimama bradhangu Traveler Msafiri kabisa kwa roho safi.
Nao ndo uongozi wako ama?
Hapana.
Huna uongozi.
Mpaka sasa hivi uongozi wangu mimi ni vul vul. Yaani wewe sasa hivi tukikubaliana kwamba unaanza unataka kumanage show 5 za Bob Haisa, tunaweka tu utaratibu mzuri, nitawaita wale ambao wamekuwa wakinipa support toka mapema, tunajadiliana, tunatengeneza mfumo wa namna hiyo. Ila muda si mrefu nitakuwa na official management.
Okay. Bob Haisa,
Naam.
mimi naomba waahidi mashabiki kwamba hautawafanyia kama ulivyowafanyia 2012.
Mimi nawaamini. Ndakuamini, ndio maana niko na wewe. Sina wasiwasi, mimi bado niko na wewe. Penzi lako la dhati ninalithamini, nimeliweka mwangu moyoni. Pendo lenu la kweli ninalithamini, nimeliweka mwangu moyoni. Naamini ninakupenda toka moyoni, nakiri nawe wanipenda toka moyoni. Nipe mkono nikuvishe pete kidoleni. Huu ni wimbo mpya ambao utakuja muda si mrefu.
Ya, ushatoka. Okay, sawa.
Hata studio sijaingia.
Kuna swali moja. Kuna mtu mmoja alikuwa anajadili kuhusiana na wasanii wa Mwanza. Akanitajia baadhi, akanitajia Dudubaya, akanitajia Bob Haisa, akanitajia Chibaba, akanitajia wasanii wale ambao, akanitajia FDQ, akanitajia ya wasanii ambao ni wakubwa, tukaja wadogo kama kina Yankila, kina nani ambao wapo sasa hivi. Wanaonyesha wanafanya kitu alafu wanakata tamaa katikati. Tukimwangalia kama mtu kama Dudubaya pia ilitokea hivi hivi, Chibaba imetokea hivi hivi, Bob Haisa imetokea hivi hivi. Labda tunataka kujua ni kitu gani ambacho waga kipo katikati ya wasanii wanaotoka Mwanza.
Hivi Chibaba ni Msukuma?
Hey,
Dudubaya, FDQ
Sukuma huko. Fidikio ndo sina uhakika.
Msukuma.
Msukuma eh? Okay.
Faridi Kubanda.
Kobanda.
Kubanda.
Okay, hem tueleze hapo.
Kuna tabia fulani ka Kisukuma nafikiri kana athari katika muziki. Nduhu tabu.
Ndo hutabu.
Nduhu tabu. Yani nduhu tabu. Yani hata kama kitu kinakuwa kina madhara unasema nduhu tabu.
Yaani maana yake?
Nimepigwa pingu hapo na niulize, "Oya Bob Haisa vipi? Wanakupeleka wapi?" Ah, nduhu tabu. Lakini hii inatokana na nini? Sio watu wa makuu. Sio watu wa makuu. Na siwezi kukiri kwamba kweli eti ni Wasukuma nani ni Mwanza tu ndio wanaokata tamaa.
Nimetolea mfano Mwanza.
Sasa tabia hizi za watu Wasukuma na watu wa kanda ya Ziwa na nafikiri wengine kadhaa, wasanii ambao methali kwa kuwa umegusa Wasukuma watupu, na mimi naweza nikakuelezea hapo kwamba huwa inafikia kipindi hatutaki makuu.
Kwenye wasanii tuna nini?
Yaani ili nijulikane mimi ni fulani, lazima nikagombane na fulani. Ili nipate nafasi fulani, lazima nivutane na nani na fulani. Ikifikia hapo, asilimia kubwa ya watu wa huko kwetu huwa unaamua ufanye kitu kingine. Hatuko tayari katika yale marumbano ya kufikia hatua mpaka kushikana uchawi, kuanza kutengeneza matimu na nini. Ndio maana Mwanza utaona piga garagaza, huwezi ukakuta mtu wa Mwanza analeta utimu, timu fulani, timu fulani, timu fulani.
Ile wanaonyesha ndo
Wanaunganisha watu.
wanaleta ugomvi kwenye mitandao.
Dudubaya, Dudubaya hivyo Chibaba. Na sisi umeona ndugu. Sasa sijajua labda
Unajua hata mbogo unaweza ukamfananisha na ng'ombe kama hujamvuruga. Naishia hapo.
kwa maana kuna sehemu wamevurugwa.
Asante kwa kusema.
Ayo sio maana yake.
Hata mbogo unaweza ukamfananisha na ng'ombe kama hajavurugwa.
Lakini kuna faida gani kufanya hivyo alafu muziki ukiwa ufanye?
Faida ni kidogo, hasara ni kubwa.
Wewe unawaasa nini kama brother?
Tuwashe mashua, mawimbi yamekwisha, tusonge mbele. Na wao wawashe mashua, mawimbi yamekwisha, tusonge mbele.
Tufanye kazi.
Tufanye kazi. Tufanye kazi, na kama yapo kweli makundi na ni kuepuka. Ni kuepuka. Sisi tushakuwa wakubwa, tunatakiwa tuwashauri hao wadogo wadogo wanaokuja. Tuwape support yenye nani, tuwape nani mawaidha yenye mwelekeo wa kuwapeleka katika mafanikio zaidi. Pale inapotokea wanataka kuhitilafiana, ikiwezekana hata kama hatujapata nafasi, tutumie uzoefu wetu kuwa wasuluhishi.
Kuwa wasuluhishi. Tusiwe wachonganishi.
Asante.
Asante sana Mzee Bob Haisa. Huyo ndo Bob Haisa anaomba Watanzania na wapenda burudani wote kumsapoti kwenye ngoma yake mpya ambaye ni Penzi la Karaha.
Penzi la Karaha.
Ameachia majuzi hapa. Anaomba support sana kwa sababu alikaa nje ya mziki kwa takriban miaka 8. Si ndio bwana?
Ndio, ndio.
Okay, sawa. Jina langu naitwa RJ Pablito Escobar Maliza Nelmando. Karibu sana Bongo5 kwa ajili ya kuendelea kupata ma exclusive interview mengi sana na watu wakubwa na waheshima kama kina Bob Haisa ambao sasa hivi wamerudi kwenye game kwa nguvu kubwa sana.
Amani, amani, amani. Salute.
Asante sana.